Namba 10 ya TVA na kituo ambacho kipo hivi sasa ni Kick Off number 2. Farasi wa vita Jonas Emmanuel Maziko nikiwa na Salum Nolela sambamba na Ticha Tigana Lukinja. Tuko hapa tumeketi tumetulia tukitazama vibweka na vihoja ambavyo vimetokea hapo jana kule Misri kwenye dabi ya Cairo ambako Al Ahly mabingwa mara nyingi zaidi wa michuano ya Afrika wakitokomea pasipojulikana kwa sababu wakidai wanahitaji waamuzi kutoka nje ya Misri ili waweze kuchezesha dabi yao dhidi ya Zamalek, kitu ambacho EFA ambao wanasimamia michezo kwa maana ya ligi kuu pale nchini Misri wenyewe hawakuafiki hilo, wakaendelea kuwatangaza waamuzi ambao ni wazawa kutokea pale pale Misri, kitu ambacho kimezua gumzo na ukubwa wa Al Ahly, wakasema na tuna uwezo wa kuwatikisa na sisi hatuji, mbona Simba ametokomea, sisi kina nani? Ticha Tigana Lukinja na Salum Nolela. Bwana Al Ahly wametokomea bwana Salum, na hajatokea jana kwenye mechi, tulisubiri kwa hamu sisi mashabiki wa Zamalek tumeumia. Kumbe nimeelewa mashabiki wa Yanga walivyoumia baada ya Simba kukimbia.
Wewe Zamalek eh?
Zamalek kabisa.
Yaani mmeumia sio kufurahia, mmepata alama tatu.
Tumeumia, sisi tutaka alama tatu na tumzabe.
Mlikuwa mlitaka mechi.
Tuitaka mechi.
Kwenye pitch, yani ikiwa opening game hivi mngepoteza.
Kwa nini wakati tulimpiga kwenye Super Cup?
Sasa ndo kisasi chake, wale sidhani kama kuna takwimu ya kuwafunga mfululizo katika miaka ya karibuni. Toka katengeneza tabaka lake. Eh? Ya, sidhani kama kuna mechi mmemfunga mfululizo.
Tuanzie hapo kwenye tofauti. Kwa nini Ahly hajatokea uwanjani na Zamalek ikapewa alama tatu? Lakini watu wanashindwa kutofautisha tukio la Zamalek na Ahly, wanafananisha na la Simba na Yanga. Wananyoshea kidole bodi ya ligi itoe maamuzi na yenyewe faster kama ambavyo EFA amefanya kule Misri. Tofauti yake ndo kinachoshindikana.
Matukio ni mawili tofauti, lakini bodi ya ligi yetu walikuwa nao wana uwezo wa kutoa maamuzi kama walioyatoa shirikisho la mpira wa miguu la Misri.
Aha. Okay.
Yani hiyo, yani loophole hiyo walikuwa wanayo.
Oh.
Sasa kilichotokea Tanzania, wenye mamlaka wameonyesha kama wana kama tunasema uoga, sijui ndio kuheshimu, yani wao wenyewe wanajua walichokifanya, ila
Kuna tofauti kati ya uoga na heshima. Salum Nolela, usipake mafuta kwa mgongo wa chupa, nyoka.
yani kama kuna yani
Bodi ya ligi ni waoga au wana heshima? Ishi sehemu moja hapo.
kwangu mimi kama kuna uoga wa wao kufanya maamuzi
Bodi ya ligi ni waoga. Umo tuende umo.
kwa sababu bodi kwenye mechi ya juzi, hata kama Simba walikuwa hawaja train, umeelewa? Wao walikuwa na uwezo wa kusema mechi iendelee.
Okay.
Yaani uwezo wa
Turudi Misri sasa. Huku tusikae sana, panaboa huku. Twende Misri.
sasa Misri wenye mamlaka walichofanya wao wamefuata tu kanuni na sheria, umeelewa bwana, mechi iendelee, kwa sababu hata hayo makubaliano ya waamuzi kutoka nje sio kanuni au sheria, yani ilikuwa ni makubaliano tu, umeelewa? Sasa walichofanya wale, haya makubaliano yalikuwa na timu zinazohusika ni mbili tu, zilikuwa Zamalek na Hilali. Sasa ligi ya Misri ina timu nyingi, umeelewa?
Ahly.
Haya, umeelewa? Sasa ligi ya Misri ina timu nyingi, umeelewa? Kwa hiyo sasa katika hawa watu watatu ambao shirikisho, Zamalek, Ahly, katika makubaliano yao sasa mmoja mwenye mpira mwenyewe kaona hapana, hii si sawa. Kwa nini tuchezeshwe na waamuzi wa nje wakati nchi na waamuzi, alafu waamuzi bora kabisa? Na hili watu wengi hawafahamu kwa nini shirikisho likaamua, kwa nini wachezeshe waamuzi wa nje, wachezeshe wetu wa ndani, kwa sababu ulikuwa unaenda kuua, tunasema kuua au kufifisha uwezo wa waamuzi wao wa ndani, kwa sababu ili muamuzi pia awe bora pia na kipimo kingine lazima achezeshe michezo mikubwa kama hiyo. Sasa hawa waamuzi wa ndani wakiwa wanacheza tu, wanachezesha mechi za kina Kenepi sijui na Aile au sijui na Zamalek, alafu upati test ya michezo migumu kama ile, manake waamuzi ambao Afrika pia wanategemewa kuchezesha CHAN, michuano mikubwa hiyo, klabu bingwa hizo, fainali nini, pamoja na Wamisri. Sasa ikiwa test ya mechi kubwa za ndani uzipate, manake performance ya kuchezesha hata michezo mikubwa ya AFCON pamoja na klabu bingwa pia uwezo ni rahisi mno kuonekana mdogo au kushuka, kwa sababu joto la michuano hiyo, mechi kubwa tayari uipati mara kwa mara, hata ndani kwako tu upati pia. Hata tu na sisi hata huku Afrika pia kuaminika, inawezekana ikawa uaminifu ukawa mdogo tena, kwamba je, tumpe muamuzi wa Misri Mechi ya fainali, let's say labda Esperance ya Tunis inacheza labda na Wydad au Raja Casablanca, Morocco na Misri. Ikiwa tu mechi yako ya ndani ya ligi upewi kuchezeshwa, kwa hiyo watu watakuamini kwenye mechi kubwa kama ile, uaminifu hata kule utakuwa mdogo kweli.
Sasa tumekuwa mara nyingi Ticha Tigana tunalalama kuhusiana na maamuzi mabaya ya waamuzi kwenye ligi yetu, yanadhoofisha ubora wa ligi yetu. Tukirudi ndani tukio la jana, ligi ya Misri ndo namba 1 Afrika.
Naam.
Lakini kumbe ina dosari kwa waamuzi. Kumbe waamuzi pia hawaijengi ligi kuwa bora namba 1 wala hawaibomoi. Kama kwa maamuzi ya Ahly kutocheza kwa sababu ya waamuzi wa Misri kuchezesha ile dabi, wao wakajitoa wasicheze. Ni wazi hata shida za waamuzi sio Tanzania.
Mimi naomba unielewe na mwingineo aliyoko nyumbani kwamba tamaduni za kwenye football hazitofautiani. Yaani ile industry nzima makando kando yake yaliyogubi. Kwani ugogoro wa kina Lahoz, akina Alejandro Hernandez pale Spain si siku zote very common. Mourinho kuna game anamkataa mwamuzi, anasema amezaliwa mita 100 kutoka Liverpool, na anaenda kucheza na Liverpool. Unajua mita 100 mita kutoka uwanja ulipo wa nani Anfield.
Urefu wa uwanja.
Kwamba yule mwamuzi ni shabiki wa Liverpool kindakindaki kwa sababu anazaliwa mita 100. Mita 100. Mita 100 ni urefu wa kiwanja cha mpira.
Kiwanja cha mpira
Kwa hiyo chukulia kwako popote pale ulipo majumbani, afu hesabu mita 100. Ndio yule mtu kazaliwa anakwenda kuchezesha game. Hata hii tulisema kwamba ukubwa wa vilabu, kwanza dunia nzima ina vilabu otherwise viwili vilivyojipambanua kwa ukubwa wake. Vilivyojipambanua kwa ukubwa wake. Sasa basi, kwa mfano Zamalek na Ahly, wachezaji watoto wanazaliwa wanaandago ushabiki kwenye hizo timu kama Tanzania. Kwa hiyo ile sera walioipitisha kutumia waamuzi wageni ilikuwa iko sahihi kwao kwa sababu ya kuleta fair, japo yule anayetumwa kumapproach mgeni hatujui itikadi yake, anaweza akatoka huko huko kashampanga au kamfundisha. Nakumbuka mtu mmoja kutoka Hungary anaitwa Victor Kasai, ndio alikuwa mtu wa kwanza kuja kuchezesha mechi ya kwanza kama mwamuzi wa nje. Sasa basi tunaweza tukawa tumeazimia hayo, alafu ukatumwa wewe kwenda kumfuata, wewe una itikadi yako. Kwa hiyo toka kule unaweza ukaja unampanga, lakini ile ndio ilikuwa best solution, kumtumia mwamuzi wa nje mkiwa kwanza na mentality kwamba yuko neutral. Sasa basi kama mlijiridhisha hivyo, ile mligeana muda gani toka mmeanza system hiyo ya kutumia waamuzi wa nje mpaka kuimprove kwa waamuzi wa ndani ili muachane nayo kama hii sera sasa tu hatuitumii, tunarudi kwa waamuzi wa ndani? Haiwezekani ghafla binivu mkarudi kwamba tunarudi kwenye waamuzi wa ndani, hatutaki kutumia waamuzi wa nje. Ndio maana imeleta tena mashaka kwa klabu kubwa kama Ahly.
Okay, sawa.
Yeah.
Wengine wanajaribu kuhoji Bwana Salum Nolela, pengine EFA kwa maana shirikisho la mpira pale Misri limebalance kwamba kwa sababu msimu uliopita Zamalek alipokonywa alama tatu hivyo hivyo zikienda kwa Al Ahly. Ndivyo ambavyo wameamua kufanya hivi ili kubalance mashabiki wakae kwenye normal condition, si kulalamikiana kwamba shirikisho liko upande wa timu fulani. Wamebalance au wametenda haki, kwa sababu kwenye kanuni ya ligi zao, ligi yao hakuna kipengele kinasema dabi itachezeshwa na mwamuzi kutoka nje ya Misri.
hapo mimi ndo kama nilivyoanza kuzungumza, walichofanya wametenda haki, yani hawajabalance, kwa sababu hata wakati wanazungumza yani walikuwa hawajui kama Ahly hawatoenda kwenye mchezo wao.
Wamenyooka.
Walitangaza mchezo na wakatangaza waamuzi. Kwa hiyo issue ni kwamba Ahly hajaenda. Kwa hiyo wao kama shirikisho walichofanya ni kutenda haki. Bwana, timu wameenda katika kanuni, timu isipofika kwenye mchezo nini kinachofuata? Kwa hiyo walichofanya wao ni kutenda haki. Na kingine kama alichozungumza teacher kuhusu hiyo makubaliano ya kuchezesha waamuzi wa nje, walikuwa wapo huko, lakini unajua kila kitu mnachofanya baadaye mnaangalia faida na hasara maziko. Sasa shirikisho limekaa chini wakatazama, wakaona hii inawezekana, okay, vilabu tukavilizisha vilabu, lakini kuna sehemu ambayo sisi tutaumia, kwa sababu unajua ligi kwa ujumla, ligi sio tu timu, ligi inajumlisha pamoja hata waamuzi nao ni pati ya mpira wenu, unanielewa? Kwa hiyo hapa kuna haki fulani ya waamuzi ilikuwa inakosekana, inanyimwa, umeelewa? Kwa sababu mwamuzi na yeye pia ili kwa kama watu wanavyocheza hizo mechi kubwa zinavyokuwa intensity unaipata kwenye michezo mikubwa, Faida unaopata kwenye mechi hizo, pia na waamuzi na wao wanapata faida hizo hizo, umeelewa, ambazo wakichezesha michezo mikubwa kama hiyo kwenye karia yao, uwezo wao kukua, umeelewa, inawasaidia. Sasa hapa athari ilikuwa kubwa, wameitazama kwa waamuzi wao, kwa sababu unajua mpira wa nchi kiujumla pamoja na ligi ili ikue iendelee, kwenye kila department iwe iko sawa sawa, vyote viko juu. Sasa hapa ingewezekana vilabu vinakuwa juu alafu waamuzi wanakuwa low kwenye nchi. Sasa kuna sehemu inakuwa mechi ya mwendi sawa. Sasa shirikisho lengo lao ni kubalance kote, vilabu mnakuwa kwenye uwezo juu, kwa hivyo ligi namba 1 vilabu vyao vinafanya vizuri. Pia na kwenye swala la waamuzi, pia nchi iwe na waamuzi bora, iwe ndani na nje. Ndio maana nasema hii ingewaua uwezo wa waamuzi hata kuchezesha michezo ya CAF ya Champions League au hata AFCON, kwa sababu intensity ya mechi kubwa waamuzi wenu wa ndani wangekuwa wanazikosa, umeelewa, na ile quality. Sasa ungekuwa wanachezesha hizi mechi za wastani tu kawaida, maana yake ingekuwa wanacheza. Sasa siku unaenda kupewa mechi kubwa yenye pressure kama hizo, ndio nimekuambia wanakutana timu ya Misri na ni Tunisia na timu ya Morocco, intensity yake unaielewa, na wewe uzichezeshi hizo mechi hata kwenye ligi yenu, maana yake kuna kitu kitapungua kutoka kwako. Kwa hiyo hapa lengo kubwa ambalo mimi nilivyofuatilia nilivyoona la shirikisho la mpira wa Misri wameangalia pia na upande wa waamuzi ambao na wao ni pati ya mpira wa nchi. Kwa hiyo vilabu tungewalizisha, ila waamuzi inakuwaje?
Tungewazaofisha. Ticha Tigana, pengine Al Ahly wametazama kwa sababu Zamalek hana nguvu sana kwa bingwa msimu huu. Yuko nafasi ya tatu, amepitwa alama na Al Ahly ambaye yuko nafasi ya pili, Pyramids nafasi ya kwanza na akiwa na mchezo mmoja mkononi Pyramids.
Pyramids.
Ndio maana wakabeza. Pengine Zamalek angekuwa ndo kileleni pale, tungeshuhudia hili.
Hapana, kule ni kutunishia na misuli tu. Na hata kuna research yangu moja nitakuja na majibu wakati ujao kuhusiana na timu zile kubwa mbili nilizosema katika taifa lolote, Barcelona, Real Madrid, Dortmund, Bayern, kwa mifano mepesi. Tanzania unazungumza hapa labda Sudani, El Merreikh na El Hilal, yes, unazungumza Kenya labda Gor Mahia, kote katika mifumo hivyo hivyo.
Na El Merreikh, Gor Mahia na Leopards. Uganda hawana hiyo siku hizi,
Wanayo Esperance ilikuwa
Labda yes, labda itaingia neno siku hizi.
sababu utakuja na Sports Club Villa ambao Villa imepotea,
APR
Ya. Sasa basi nini maana yangu? Kuna upande una ushawishi hadi kwenye mamlaka ya kifootball na ya kiserikali. Kwa mfano Real Madrid inaaminika kwa mfalme Franco kule upande ule wa mfalme wao ndio watawala wao huwa wana interfere maamuzi mengine kwenye pitch.
watawala timu si ya mfalme ile,
Sasa hata ukirejea kwa pale kwa Ahly, si ndivyo? Ukirejea kwa Misri kuna upande wa Ahly na Zamalek, lakini wanaofungamana na taasisi kubwa za serikali za nini ni Ahly. Kwa hiyo Ahly ana kiburi fulani ambacho anapewa. Ndio maana sasa hivi kwenye mahitaji haya yeye alikuwa anahitaji wachezeshwe na mwamuzi wa nje. Umenielewa?
ungewapelekea tu hata Tanzania, ungewapelekea Ramadhani
Na unaweza ukajiuliza haya nini tatizo liko wapi? Kwa sababu ni mechi mbili zinazowahusisha wao tu, alafu nyingine zinarudi kwenye tunasema normal calendar kwamba wale wengine wachezeshe wale wengine. Sisi hapa Tanzania majuzi juzi tume practice hiyo hiyo scenario. Kuna wale wa Sudani ni waamuzi bora, lakini wapo nchini, walikuwa nchini, sijui wapo, hawakuwa wamechezesha mchezo wa football kwa muda mrefu.
muda mrefu.
Yakaja maombi, mawazo, wakapewa game. Kitu kilichoenda kuwafelisha ni nadhani maoni ya watu walikuwa kwamba fitness level iko chini
Fitness iko chini. Baada ya fitness kuiona kwa kutoiona kwa wachezaji, tukaiona kwa waamuzi
kwa waamuzi, si ndivyo? Lakini kwenye hii la Ahly na Zamalek kwa jana kilichofanyika, mwamuzi amehitimisha kwa mamlaka alionayo kwamba ndio mwenyekiti wa kikao, kikao kina dakika 90, kahitimisha pale.
na Zamalek.
Bado mamlaka inarudi kutizama. Sema mamlaka kwa asilimia kubwa inaweza ikawa backup Zamalek kwa kuwa walioingia dosari, yani Ahly klabu yao pendwa imewatia kero wenyewe, imewaudhi, ndio ambapo nani anaweza kwenda kuchukua pointi 3. Lakini alichokifanya mwamuzi baada ya mchezo ni kufanya taratibu zake za kiuamuzi na mipaka yake, lakini mechi imerudi tena kwenye kamati.
Zamalek.
Kamati ndio itakuja kuibuka. Ukawii kusikia wamelifanyia kazi, wanaenda kuchukua tena waamuzi wa nje, inawezekana pia hilo, tusubiri.
Yani teacher, kungekuwa kuna hiyo wale waamuzi wasinge Maliza mpira pale. Yani wasinge, yani kwa sababu yani pale ujue mechi ndio imeisha. Yani pale Zamalek yani huko
Mechi si imeisha tayari, mtu kashakula point 3.
Hakuna football guys, sorry, sorry, sorry for that. Football haiko hivyo. Tumemaliza kwenye pitch. Kila mechi iwe na dosari haina dosari inarudi kwenye kamati. Ndio maana kuna kitu kinaitwa mwenendo wa mechi. Yaani kumaliza pale, yes, tumemaliza sisi kwenye mechi.
Ripoti ile
Sinakwenda kwenye kamati ya kureview kila mechi.
kila tukio
Yani kila mechi inarudiwa tena. Ndio kama kuna dosari. Sasa ile itakavyoanza kwenye judgment, kwamba mechi imechezwa, haijachezwa. Kwa nini haijachezwa? Opponent hajafika. Opponent asiyefika kanuni zake zinasemeje? Wanaenda wanazama pap pap pap, wanaona kuna mamlaka au hakuna mamlaka. Ni sawa na ligi zinavyochezwa. Kwa mfano daraja la kwanza, timu ikipanda, sisi kama media tuwezi tukasimama tukasema kwamba timu fulani imepanda. No, mpaka mamlaka iseme.
mpaka mamlaka waseme, japo huwa tunasema tu.
Kwa hiyo sisi kwa haraka zetu, lakini official anaotakiwa kutamka,
na ndio maana mimi teacher nilichokuwa nasema, najua itafika huko kwenye mamlaka, lakini scenario ukiitazama unajua mpaka sasa hivi
umekwenda kwenye hitimisho kwamba na kamati itawapa ushindi.
kwa sababu kwenye kila eneo ukitazama, kwa sababu hata issue ambayo wanalalamikia Ahly sio kwamba issue ambayo ipo kwenye kanuni, umeelewa?
Ndio.
Yaani hayo sasa
Na kila jambo haliwezi kuwekwa kwenye kanuni. Kanuni, kila kitu kiwekwa kwenye kanuni zitakuwa kitabu kama nyumba
ndio maana nakwambiaje, sasa issue ambayo hata wewe unaweza ukashitaki na ukaonekana una mashiko, malalamiko yako ni vitu ambavyo viko kwenye kanuni, kwenye mpira au sheria.
Kwa hiyo awali wakati wanawatumia watu wasio kwenye kanuni ilikuweje?
Sasa hayo si yalikuwa makubaliano teacher ya sisi na wewe, na ndio maana makubaliano unajua muda wote yanavunjika, tofauti na
Unaona?
ambao hayapo kwenye maandishi.
hayapo kwenye maandishi, na ndio walichotumia shirikisho. Haya yalikuwa makubaliano
Sasa kwa nini wameshindwa kukubaliana kwenye mechi ya jana?
na sasa hapo ndio maana Zamalek yeye alijua haya ni makubaliano tu yalikuwa. Yeye kapeleka timu, okay, sisi tunacheza, kwa sababu hata shirikisho mpaka wanaopeleka waamuzi uwanjani, waamuzi wanawaruhusu, okay, endeleeni na shughuli zenu, kwa sababu wanajua kwamba hii issue ilivyo sio issue ya kikanuni wala sheria. Haya ni makubaliano ambayo muda wote sisi tunaweza tukasema bwana, sasa hivi hayapo hayo makubaliano, watu wanaenda kucheza. Sasa walichotaka kufanya Ahly jana ndio ile ile michezo ambayo kama na shirikisho la mpira wa Misri wangesema bwana, mechi isichezwe kweli, ndio ingekuwa hivyo hivyo muendelezo ambao tulikuwa tunalalamika hapa juzi.
Basi na sisi tufunge mjadala wetu kwa kuulizana, Mnolela, kati ya Ahly na Simba nani kakimbia kishujaa?
Kila siku mechi zinaahirishwa. Ahly na Simba. At least Simba.
Kakimbia kishujaa.
Kwa ujue kwa jana nakwambia, subiri sasa mtu atakuwa anielewi.
Haina sababu hiyo.
Kwa sababu Simba sababu yake yani aliyotolea ipo naye kwenye maandishi, japokuwa ilikuwa wanaweza kucheza na isiwe shida. Kwa sababu yeye sababu mimi nilitaka kutrain hapa, mimi nimezuiliwa na mpinzani. Unajua Simba akafanyiwa kitu na mtu anaenda kupambana naye. Si unanielewa? Kwa hiyo ni rahisi kumshtaki, huyu anataka kunipiga mimi, ananipiga huku kanifunga mikono, mimi napigana naye vipi? Umeelewa? Kwa hiyo Ahly sababu yake yani ni ndogo mno, kwa sababu ni kitu ambacho hakipo kwenye kanuni, yani ni makubaliano ya sisi na wewe. Umeelewa?
Kwa Ahly kafanya utoto.
Utoto mkubwa, ndio maana watu wamemaliza tu shughuli chapchapu, waangalie mambo mengine.
Sawa, Salum Mnolela huyo na Ticha Tigana Lukinja. Mimi ni Jonas Emmanuel Maziko, asante kwa kuitazama Kick Off number 2. Tulikuwa tunamulika dabi ya Cairo. Hapo jana ilitarajiwa kupigwa usiku, lakini haikuchezwa baada ya timu ya Ahly kutoingia uwanjani wakiwa na malalamiko, wakidai kwamba mechi yao hawataki ya dabi ichezeshwe na mwamuzi kutokea pale Misri, wakihitaji mwamuzi kutokea nje ya Misri yoyote yule akachezeshe. Hata ungewaambia Ramadhani Kayoko akachezeshe, wao hawana shida, wangeenda kuingia uwanjani na wangecheza. Lakini kwa kuwa EFA, kwa maana mamlaka inayosimamia mpira wa miguu pale Misri, iliwapitisha waamuzi wazawa kuchezesha ile mechi, Al Ahly wakala nyoya wakatulia, na sasa kilichotokea ni kupokonywa alama tatu zikielekea Zamalek, na Zamalek anaendelea kuwasogelea Ahly kwenye nafasi ya pili kwenye jedwali la ligi kuu ya pale Misri. Kurasa za magazeti zina